Anything. Kulingana na mimi, I'm the head of Bunge Political Affairs and Analysis. So my analysis is that the process which is going on is fraudulent since day one. The reason why I'm saying the process is fraudulent, you cannot discuss anything constructive with Gachagua as deputy president. So when Gachagua is still remaining as deputy president and he's talking the way he's talking, expect nothing. Nothing will come out of that talk. And I'm promising you, when I'm sitting here, and I will not even go far, there is nothing. In fact, kama kuna shida fulani, expect no change. Mpaka ile siku utaona Gachagua ako nyumbani. Hiyo ndio siku tunaweza discuss constructive things, constructive debate, which will really transform this country economically. But as we talk today, there's nothing. Mimi nimesoma leo kwa gazeti ati SRC ile ya salaries, ati wafanyikazi wa serikali wataongezwa mshahara isipokuwa ile ya Ruto na Gachagua. Unajua ni kwa nini Ruto Gachagua hawajawekewa pesa pale? Tayari wako na pesa. Gachagua aliwekelewa pesa yake ile, alichukua 200 million ile ilimpeleka kotini ile time when he was a member of parliament somewhere, sijui Mathira. So hiyo pesa ako nayo. So this guy does not see any reason as to why he must go around the government to add him salaries. So he has got the money. Why would you look for money when you have the money? So these are jokers. And I want to tell Mr. President, you are a joker with that deputy. You are joking with Kenyans. And mimi kama political analyst, I am ready to pay the price. Even Raila Amolo Odinga paid the price. That's why we have that name up to date. Ruto is a joker. And he's joking with Gachagua, joking with Millicent Omanga, joking with Aisha Jumwa. So Moses Kuria, who has been banned to travel to United States of America, this superpower. And in Kenya, you are telling me this is a king to lead me in the trade. You are, as if I'm a fool. Mr. President, just continue joking, but that very moment, when this mama mbogas, unajua sasa mama mboga siku hizi ananiambia niende kwa bunge niwaongelelee. They know it is only me who can talk about these things. Mimi ndio niko na uwerevu ile ya kuongea. So wananituma, wanasema Ruto amefinya wananchi. Lakini mimi since day one Ruto hajawahi kuwa choice yangu. And Ruto will never be my president. Mimi nimekataa. And I'm telling Raila Amolo Odinga, who is my president. Raila Amolo Odinga, if you go to bed with William Samoei Ruto, yule ambaye anakata salary yangu, mimi pia nitakuacha. Na tutapambana na wewe pia. Tutapambana. Juu hakuna mchezo. Mtu, kama unajua watu wanaweza ongea tu hivi, uone ni mchezo, lakini yule ameingia kwa salary. Sasa ameguza mahali pabaya. Sasa hata kama Raila ako hapo ndani nitapita na yeye. That is what is going on in this country. I've never seen any government in the country, and I said the other day, inaingia kwa mamlaka alafu inapunguza salary ya mwananchi wa kawaida. I'm not a fool. I'm not working for that government. I'm working for myself. Leave my salary alone. I don't need the house. I don't need it. I don't need it. So kama wale ambao walikupigia kura wa Rift Valley kule, enda wajengea nyumba kule na Mount Kenya. Mimi sitaki nyumba. And it must be understood from this ground that I'm not going to joke with William Samoei Ruto. Nikimpata na Raila nitapita na yeye pia vile nimesema. Kalonzo Musyoka is the person we are going to support. Anybody who is telling us Raila Amolo Odinga to vie again, that is also a political joker. Such a person should be assumed.
Yes.
Raila is not going to vie. I'm analyzing this one from Jacaranda live.
Hapo sawa sawa.
Raila is not going to vie. But should Raila Amolo Odinga show the interest of vying, who am I to say no?
Hapo ni sawa. Ongeza sauti.
Who am I to say no? It is very difficult to oppose Raila Amolo Odinga. Raila Amolo Odinga may be wrong, but if Raila Amolo Odinga is the one talking, who are you to oppose that? So I'm not for the idea, but should Raila Amolo Odinga say yes, we have no otherwise. You will have to vote there. And we are not begging. Kura utapiga mpaka ile siku Raila atasema no. Sitasimama. Thank you, Mr. Speaker.
Unajua si kwa ubaya. Unajua hii Kenya lazima wewe mwenyewe ujitolee.
Na kujitolea kwako lazima ukuwe unatumia akili yako. Lakini kwa saa hii vile mimi nasema saa hii, nasikia mwingine akisema, mwingine amesema, rafiki wetu mmoja amesema 2027 ako na ile uwezo ya baba kusimama kura na api. Lakini mimi namwambia hivi, saa hii ukweli Wakamba wamesimama na sisi sana, wametushika mkono na wametupigia kura. Sisi wenyewe tukuwa na ile akili ya na tumekuwa na serikali saa hiyo ndani. So mimi nasema hivi, 2027 tujaribu kuunga huyu Kalonzo Musyoka mkono. Nikirudi kitu ya pili ni hii. Hiyo sijui mtanisamee kwa kuongea. Ni number 1. Mimi sioni haja ya watu wawili kuongea.
Hizi ni kupika huko. Si ati naangalianga simu.
Juu vile wataongea ndio shida zitakuwa mingi sana. Juu ukiangalia huyu mtu kama huyu Ruto, uangalie mtu kama huyu anaitwanga nani huyu Gachagua.
Naangalianga wale watu wanakuwa wakubwa. Watu walininanyasa siku moja.
Unajua watu wawili nashindwanga nao akili yao, sijui kama walizaliwa kwa tumbo moja au shida inakuanga nini. Juu sasa mkiniambia hao watu wakikuja wakae pamoja waongee, ndio mashida tutakuwa nazo kuliko hata hizi zenye tuko nazo saa hii. Kama jana mimi na sisi vijana hatuna kazi, hii Kenya hatuna kazi. Lakini nashangaa mtu akikuletea chakula hapa maharagwe na mchele, hiyo ni kazi amekupatia. Umekula leo, kama jana watu wamekula. Leo umekula.
Chakula inaletwanga huko.
Na hii ni kazi au ni kuletewanga tu mchele na maharagwe, mchele na maharagwe? Bwana nakwambia Kasakaja.
Huko chakula inaletwa bwana watu wanakula.
Hata ile hata huyu nani alikuwa huyu nani mwenye alikuwa gavana wa kwanza. Lakini wewe Ruto na Gachagua, nyinyi mnajaribu kutucheza akili. Na nyinyi mnakaa wanawake nyinyi wote. Juu vitu zenye mnafanya vitu zenye za kuonyesha hii Kenya mliingia tu kwa uongozi bila kujua mnaingia aje. Mliingia tu kujilazimisha kuingia huko. Wewe ukiletea mtu mchele, amelala kwa uwanja, ameenda amekula. Akirudi kesho, afike pale, akose hiyo chakula, anaonanga lori ya white ikiingia pale, anajua chakula ndio hiyo.
Ndio inakujanga huko.
Wewe Ruto, wewe fanya tourism. Ukishamaliza rudi.
Alafu walitangazia watu wakulikula Friday.
Gachagua na wewe na hiyo meno yako wewe endeleanga kuongea ujinga kila time.
Eh,
Sasa hivi vijana, yaani mtu akiongea hapa kabla afike kwa kona pale, hata anashtukia, akiangalia akiona gari anafikiria ni Subaru ndio hii inapita.
hapana, wakabadilisha badala ya leo ikakuwa ni jana. Sasa watu walikulipia.
Umeanza mbio mwenyewe unakata tu kona. Sasa hivi unaongea lakini ukiona gari kitoka huku ukiona watu hata unaweza acha hizi ni chini utoke pia mbio. So serikali ya Ruto ni serikali ile ya Moi. Serikali hii ya Ruto na Gachagua ni ile serikali ya Moi.
Lakini huyo si anapanga huyo si
Kama vitu wanatuambia hao walikuwa watu wa Mau Mau, acha nirudi hapo. Mimi naulizanga nikirudia. Hao watu wangeniambia baba ya Rani ya Gachagua alikuwa anaitwa nani ndio aseme baba yake alikuwa Mau Mau.
Huyu jamaa amekula kula pale.
Hapo ningeinua nikasema ni kweli.
Nani? Right.
Lakini kama alikuwa dio na Gachagua mwenyewe ndiye alikuwa nini?
Hivi weka kitu asubuhi mpaka saa hii niko voice note.
Abnormal police wale wanaitwanga AP, anakuwa leo na kesho anaama analeta maendeleo.
Huyu channel iko sawa, lakini vitu haweki.
Hiyo ndio kazi yenye iko kwa hii
Bidii hana.
Mimi hata uliza huyu
government sasa hivi.
Kwani unarekodi nini?
kama nakujanga hapa.
Unauawa leo, kesho unapigwa transfer mahali pengine. Alafu kuna mtu anaitwa, kuna mtu mwingine, mkora mwingine anaitwa Koome.
Uliza huyu kama nakujanga hapa. Kujangi huku.
Koome, waje nikwambie hii serikali ya Ruto ameweka watu wangapi?
Amelose
Watu watatu.
Hii kazi
Ukikuja defense ameweka Duale. Duale anatoka wapi?
itakangi
Garissa. Ukikuja huyu wa DCI anatoka wapi?
uamue ni hiyo.
Garissa. Alafu mtuambie hii serikali si ya Al-Shabaab?
Hii kazi inatakanga uamue leo, usikuwe na ingine extra.
Eh? Duale ndio anatoka ni
Na siwe shida ako na kazi.
wa defense. Akuja huyu nani anaitwa nani? Waje wa nini? DCI. Alafu niambie Al-Shabaab kuingia si rahisi. Na sasa hili wanaleta maandamano, tukitoka tu kidogo hivi Al-Shabaab wamelipwa. Al-Shabaab wako pale wapi? Kwa ministry wako kwa nini? Kwa defense pale. Na wanajua fanya route za kuingia. Ni waje nikwambie kabla Ruto amalize hii. Na hii Al-Shabaab yake yenye ameweka pale ati defend ministry ya defense sijui nini. Mtakuja kushtukia kuna mahali kumelipuka. Na mimi siongee kwa ubaya. Mimi naambia Ruto nikirudia.
Uza channel.
Ruto ulituwekea Al-Shabaab kwa government yako.
Uza channel. Mwenye anataka anampea.
Kwanza ako na mbili. Kwanza ako na mbili.
Sasa hii mtu anashikwa hapa baada ya kupelekwa nini?
Mwenye anataka alete 5,000.
Anaenda anapelekwa Kirinyaga, sijui anapelekwa wapi.
Nitie Trevor akupee 50K.
Ombija.
Sasa Duale ndio mkubwa wa Al-Shabaab, yeye ndio aliwekwa pale.
Trevor Ombija wa Citizen TV.
Waje ndio ule ndio nini deputy wake ni ule wa Al-Shabaab aliwekwa pale.
Trevor si yule wa nini? Ngaini.
We, changamka.
Alafu natuambia hizi hao watu wanatuambia wako na defense ile ya kutosha, masomo wako na watu na wameweka Al-Shabaab pale.
News kama hii yenye imemonetize hii atakupea 50,000.
Cash cash. Trevor ni nani?
Hii si serikali bwana. Wacheni kudanganywa hapa mkisema hii ni serikali.
Ni yule jana wa mkate. Anakuanga ni marafiki.
Hii ni Al-Shabaab yote. Hata ukiangalia ule Gachagua vile anakaa, anakaa tu ule mtu tu mwenye alikuwa anaua watu akitoka akirudi.
Bwana yake. Eh.
Ni kama mwenye alitoka Gachagua bwana enda Mathare.
Shida kupata huyu jamaa. Ah, ni unaona pale.
Sakaja wewe pia nakuambia enda Mathare upimwe, wacha kutuletea mchele.
We, si uko na namba yake?
Enda Mathare upimwe, wacha kutuletea mchele na maharagwe.
Mwambie amwambie kuna mtu ana nini wa Willy.
Na ijawahi na unapata vijana wanabeba, alafu nakuja kusema hapa tunasaidia Wakenya.
Nini? 50K.
Ng'onyi Meru.
Hii mababa kwanza shida mababa hii hakuna imeenda sababu hii sima ya kwanza, sema ya pili, sema ya tatu ile hii wameita ikafaulu sema na hakuna mababa sema hakuna. Wakenya mnadanganywa. Hii mababa pale haiendi kupita, haiendi kupita na hapa Wakenya wenzangu, mama hii hapa Gachagua sababu wao Wakenya wamechoka. Wakenya nataka Samoei Ruto ambaye ni rais bandia, ambaye ni rais wa Shakahola, ambaye ni rais wa kutenga, rais wa bottom up, rais wa miradi, ambaye kazi yake ni kutembea huku na huku wakipiga kura kitenga kitenga.
Hiyo nini yako ni hiyo nini yako ni
Juzi ilikuwa Nyeri, alikuwa kule Nyeri, hapo kule kwa Nyeri alikuwa anaambia Katanga na wananchi wanaimba Azimio, Azimio. Sasa naimba Wakenya wamechoka na serikali bandia, ambayo
Naangalia penye hiyo nini.
Si mic yangu ni ile.
serikali bandia, ambayo sio 7 hours. Hapa hii mama pesa Wakenya zamani tusahau.
Hiyo
Mama za hii mapapia uchaguzi pia. Hii mama chaguzi wale Kenya ni aina aina. Sema ni wale, sema na ni wale wale. Na Kenya itakuwa ni ile ile. Hakuna Kenya mtaenda. Hii mama uchaguzi hakuna. Hii mama uchaguzi kama ina tasimama haya sawa. Ataibiwa kama utakuwa na shida unaibiwa, unaita serikali. Wanaibiwa, wanaita. Sasa waiba, sasa wameiba, waenda kwa gonga, ndio sasa anatafuta baba, anatafuta baba. Nani baba anatoka mbia baba, Raila Amolo Odinga. Usikubali. Sababu kubali, wewe mama yako yakwisha, kwanza mwana wako yakwisha. Sababu Wakenya pia wamechoka na sioni uchaguzi kufanyika tena. Asante kwa kusikiliza.
Tunataka maandamano.
Thank you, thank you, thank you.